Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba tena asubuhi ya leo kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya rehema zake na fadhili zake ambazo zimetupa kibali cha kuiona asubuhi nyingine ya leo, asubuhi ya utukufu, asubuhi ya baraka, asubuhi ambayo haijawahi kuwepo toka dunia imeumbwa, na siku nyingine ambayo Mungu imempendeza tuweze kumwabudu na kumtukuza yeye. Ninapenda uungane pamoja nami asubuhi ya leo kuinuka juu na kwenda mbele za Baba na kusema, Baba, tunakuabudu, tunakushukuru kwa siku njema. Mpendwa, maisha ni kitu cha thamani sana. Hakuna kitu ambacho kinaweza kufananishwa na maisha ambayo Mungu amekupa. Kwa twende mbele za Mungu na kusema, Bwana, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Asante kwa ajili ya pendo lako ambalo ni jipya. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Pokea sifa na shukrani asubuhi ya leo. Kwa inua sauti yako juu, hebu mwadhimishe Bwana kwa shukrani, kwa sifa na kwa heshima nyingi, kwa sababu ya matendo makuu aliyotenda, kwa sababu ya siku mpya ambayo haijawahi kuwepo toka dunia inaanza, na hata leo tumepewa siku nyingine yenye kibali cha tofauti. Inua sauti yako juu, inua mikono yako juu, mwadhimishe Bwana aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tunakuadhimisha wewe peke yako ambaye ni Mungu. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi nyingine ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi wako Baba. Tumeuona mkono wako tulipokuwa tumelala, tumeziona fadhili zako Baba, hata tumeiona asubuhi nyingine ya leo. Hakika Bwana hujatupungukia, umetulaza salama, hakuna kilichotusumbua, hakuna kilichotutesa. Tunakushukuru kwa kuiona siku nyingine ya leo Bwana. Tunakushukuru kwa kuiona asubuhi nyingine ya leo Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2022. Oh Baba, pokea sifa. Asante maana umetukirimu kuwa moja wa watu ambao wataishi, kuwa moja wa watu ambao wana uhai siku ya leo. Tunakutukuza, tunakuhimidi wewe peke yako, hakuna Mungu kama wewe. Oh Baba, pokea sifa. Oh Baba, tunakushukuru. Oh Baba, pokea shukrani katika jina la Yesu. Baba, tunashukuru. Asante kwa muujiza, asante kwa matendo makuu katika jina la Yesu. Oh Baba, tunakuabudu. Baba, tunasema asante. Oh Mungu wetu, tunakuabudu wewe peke yako. Oh rinda raboka jenereba. Asante kwa asubuhi ya leo Bwana. Oh rinda raboche meka riandorobosa. Ikaraboshendereba. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuabudu. Asante kwa matendo makuu. Asante kwa rehema na neema katika jina la Yesu. Oh Baba, tunakushukuru. Hakika tunakuabudu wewe peke yako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunamwabudu Mungu? Tunamwabudu Mungu kwa sababu ni mwema. Kwa nini tunamwabudu Mungu? Tunatambua kwamba katika watu, nilikwambia jana, duniani kila siku wanazaliwa watu 315,000 na kila siku wanakufa watu 115,000. Kwa unapoona umependelewa kupewa maisha, mpendwa, kuishi ni bora kuliko kufa. Kuishi ni bora kwa sababu Mithali anasema vizuri, anasema kwamba bora mbwa anaishi kuliko simba aliyekufa. Maisha yana thamani kubwa. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema huko nakwenda kulala sitaweza kusifu, hakuna kushuhudia. Ukiona umepewa uhai, unapumua, ya kupasa kusema Baba, ninakuabudu, Baba, ninakushukuru, Baba, ninakusifu, kwa maana wewe ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba twende tukaimbe tenzi moja, kisha tuingie tusome Zaburi ambayo itatuongoza katika ibada asubuhi ya leo, na tutaimba ile Zaburi namba na ile tenzi namba 41, Yesu aliniita njoo, alafu kisha tutaenda kusoma Zaburi kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Safarini mwangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hata kuweza kumwimbia. Hakika Yesu ametuita, tumepata pumziko, tumepata tumaini. Naomba tusome pamoja kitabu cha Zaburi ile sura ya 8 ikituongoza kwa ajili ya kumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Zaburi ile sura ya 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga, naomba tusimame, na wanyonyao. Umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu yao wanaoshindana nawe. Wakomeshe adui na mijilipiza kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho chini ya bahari. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Haleluya. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumwelewa vizuri mtunga Zaburi, nzuri ukaangalia kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 25, 26, 27 na 28. Unakutana na uumbaji wa Mungu. Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, akatawale, sio tukatawale, akatawale samaki, wanyama na ndege wa angani. Kwa Mungu ametoa mamlaka, tunaita dominion in English. Kiswahili kidogo kijakaa vizuri sana pale. Lakini Mungu akatoa dominion, mamlaka ya kutawala chochote. Na dominion inatokana na maneno unayoyasema. Unaumba kupitia namna ambavyo unatawala samaki, bahari na vyote vilivyomo. Biblia inasema kwamba ukisoma mstari wa 5, 8, 5 inasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Na ukitambua kwa makini, hii neno jana alikuwa anasema mtumishi wa Mungu lilikuwa ni la kiroho zaidi. Kwa maana Adamu, kutokana na kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16, alipoteza uungu, alipoteza utukufu baada ya kuvunja agano. Lakini ashukuriwe Mungu, kulingana na kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana wa Mungu. Tunapomwamini Yesu Kristo tunarejesha neema, tunarejesha heshima ambayo Mungu amempa mwanadamu, uwezo wa kupewa mamlaka ya kutawala mbingu, kutawala juu ya nchi ambayo Mungu ameiumba. Leo malaika ni watumishi kwa ajili ya watakatifu. Ingawa kama nilivyokuambia wakati uliopita, malaika sio kazi yetu sisi kuwapa maelekezo. Kazi hiyo tunamwachia, tunapomwomba Mungu, Mungu anatuma malaika kwa ajili ya kutufanyia ulinzi. Lakini tunasoma kitabu cha Zaburi ikituambia wazi kwamba malaika hufanya makikao katika kambi ya watakatifu. Mahali hapa tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli, ina maana kwamba kuna malaika wanafanya kikao kwa ajili ya kambi ya watakatifu. Unapoona mabaya yamekutana kwenye kambi ya watakatifu, kuna tatizo. Sio hivi hivi. Na inakupa indication ya kitu cha kiroho inabidi kifanyike kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo hilo. Sio jambo la kawaida inapotokea kitu au adui amevamia kambi ya watakatifu. Maanake malaika walikuwa wapi? Ina maana kuna tatizo la kiroho ambalo inabidi kutatuliwa kwa sababu ya hiyo kambi ya watakatifu. Kwa Mungu ni mwaminifu. Tunasema mlango ukikataa kufunguka, tatizo sio mlango, tatizo inawezekana ni funguo. Jambo lolote lililo gumu kwenye maisha yako sio kwa sababu ya jambo kuwa gumu, bali kwa sababu hujajua funguo gani ya kutumika kwa ajili ya kufungua. Asubuhi ya leo tutaenda kuangalia maombi kidogo, na tutaangalia maombi juu ya somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo kuweza kujifunza pamoja kwa ajili ya kutuelekeza kwenye maombi. Nalo linasema kutimiliza utukufu katika maisha yangu. Kutimiliza utukufu wa Mungu katika maisha yangu. Au lugha nyingine tunasema kuvunja nguvu za kuaibishwa.
Ninarudia, kuvunja nguvu za kuaibishwa. Mpendwa, mwanadamu aliumbwa atamalaki. Mwanadamu aliumbwa atawale. Mwanadamu aliumbwa aweze kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kutamalaki uumbaji wote wa Mungu na chochote ambacho Baba alikiweka chini ya jua. Mungu hakumuumba mwanadamu kwa ajili ya uharibifu. Alimuumba mwanadamu kwa ajili ya utukufu usiokuwa wa kawaida. Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya heshima isiyokuwa ya kawaida. Nini kinachotujulisha kwamba heshima yako imeondoka? Nini kinakujulisha kwamba utukufu wako umeondoka? Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 13 ule mstari, sura ya 28 ule mstari wa 13. Maandiko yanasemaje? Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo aliye. Maandiko yanasema, Bwana atakufanya kichwa na wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala uwi chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizivyo leo kuyafanya, kuyaangalia na kuyafanya. Na ametoa maelekezo mawili: kuyaangalia, kupitia na kuyafanya. Anasema ndipo Bwana atakufanya kuwa kichwa. Kwa ukiona au kichwa ni tatizo, maanake kuna laana. Kinyume cha baraka ni laana. Kinyume cha utukufu ni aibu. Ukisoma 28 inaendelea mbele mstari wa kuanzia 15 inaelezea aibu ambazo zinaweza kupata. Nitasoma. Anasema lakini itakuwa usipoitaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote amri yake nikuagizavyo leo, ndipo zitakapokuja laana hizi na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka, kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea upesi kwa ule uovu na matendo yako ulioniachia kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiao na kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, kwa homa na kwa kuwashwawashwa na kwa ari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu, kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Mpendwa, utasoma mengi na utanielewa nachokwambia. Kwa hiyo katika maisha ambayo tumepewa tuna sehemu mbili tu, utukufu au aibu. Daudi anasema katika Zaburi sura ya 8 mstari wa 5, umempa utukufu juu kidogo, chini kidogo ya Mungu. Mwanadamu anapaswa kutembea kwa utukufu. Chochote kinachokula utukufu, unaweza kukuta ni mtu ambaye umekaa uwazi hata biashara yote, upo tu, lakini kuna nafasi nyingi za kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ina maana kuna nguvu imekufunga akili, hutaki kutoka. Unatafuta visingizio vingi, lakini hujui kwa sababu gani. Kumbe ni kwa sababu akili yako imefungwa. Watu wanakuelekeza, jamani, kuna mwanga kule, uone huko tu, na unaona maisha ni kawaida. Mpendwa, ni tatizo. Kuna roho imekamata fahamu na akili zako. Wakati vijana wengine, watu wengine wanafanikiwa kwenda juu kwa ajili ya mambo ambayo wanaweza kuyafanya, wewe unashangaa, una ndoto yoyote mbele. Usiku unalala, hakuna ndoto. Unaamka asubuhi kama mbwa, kwa sababu hakuna ndoto mbele yako lolote. Mpendwa, jaribu kuangalia kwa makini, kuna utukufu umeng'olewa. Ndio maana wale wanaota ndoto, unapoamka asubuhi unakuta usiku ulivalishwa ile kofia wanawake inaitwaje ile?
Kilemba, kilemba,
Eh? Ile inakuwa na nywele.
wigi.
Wigi. Maana yake kwamba utukufu umeondolewa. Au unatembea wigi limeanguka, maana yake utukufu au aibu imeondoka. Au mwanamke au mwanamke unatembea usiku unashangaa una upara.
Utukufu umeondoka. Mwingine akaota anakunya pembeni na watu wanapita wanamwangalia. Utukufu umeondoka. Ikabod, Bwana hayupo. Na utukufu ukiondoka, nchi inakuwa ngumu kama shaba. Hakuna litakaloweza kufanikiwa. Kwa ni muhimu tukaweza kumwomba Mungu, Baba, rejesha utukufu wako kwenye maisha yangu. Kama kuna dhambi ambayo imefunga na kuweka ukuta utukufu wangu, naomba neema. Baba, nahitaji kutoka hapa, kwa maana umenipa kumiliki juu ya uso wa nchi. Naomba neema ya kupata nguvu za kuweza kumiliki. Fungua fahamu zangu, fungua akili zangu, nikawe na akili ya kuweza kujua nini cha kufanya ili kuweza kumiliki uso wa nchi. Vinginevyo, mpendwa, laana inakuwa juu yako, nasema mpaka utakapoangamia na mpaka umepiga kelele. Biblia inasema kwamba mauti na uzima viko katika kinywa. Kwa ukishindwa kuomba, maana yake kwamba hilo kitu kitaendelea mpaka utaangamia. Mpendwa, tuna nia kubwa ya kumtafuta Mungu sisi kuliko yeye kutafuta yeye, kwa sababu ndani yake kuna ushindi, kuna baraka, kuna ahadi na kuna uzima. Tutaenda kumwomba Mungu asubuhi ya leo. Kila roho iliyoiba utukufu wangu, angamia kwa moto. Kila mamlaka iliyochukua utukufu wowote katika maisha yangu, toweka katika jina la Yesu. Tutaenda kuvunja, na utakapofanya hivyo leo, nuru yako itazukia. Utashangaa kuna kitu kipya kinaingia ndani mwako, kuna roho mpya inaingia ndani mwako kwa ajili ya kukupa ushindi, kwa ajili ya kukupa neema katika jina la Yesu Kristo aliye. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaenda kwenye kuomba, nitaomba tuimbe tenzi moja, kazi yangu ikiisha. Kwa nini naimba tenzi hiyo? Ina maana kwamba utambue na kurejesha akili yako kwamba tuko katika vita, na yote tunayofanya haya sio bure, ni kazi ambayo Mungu ametutuma, na siku moja tutaitolea hesabu. Nitamjua Mwokozi kwa Yesu asifiwe. Sema, Baba, ninakushukuru asubuhi nyingine ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa jeshi la malaika, asante kwa uponyaji, asante kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninakushukuru Bwana, ninakuabudu wewe peke yako, kwa maana Mungu wangu unastahili sifa, unastahili utukufu na heshima nyingi katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa ajili ya jeshi la malaika ambao limeendelea kuwa nasi likipigana vita vyetu hata sana wakati huu. Baba, kwa jina la Yesu ninavunja kila nguvu ya uchawi ambao inafanya kazi kinyume cha maisha yangu. Ewe uchawi kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, kutoka chanzo chochote, ninakuamuru asubuhi ya leo, sikia sauti ya Bwana, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo ukapate Bwana kubadilisha kila hali yangu mbaya ambayo imeondokewa na utukufu na kurejesha utukufu katika maeneo yote ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo kila vita vya kiroho ambao vinapambana nami vikabadilike kuwa baraka katika jina la Yesu. Kila changamoto ninaomba asubuhi ya leo ikabadilike kuwa utukufu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo kila mlima ambao umejengwa kinyume cha maisha yangu, kinyume cha hatima yangu, ninaomba usambaratishwe leo na kuaibika katika jina la Yesu. Kazi yote ya shetani juu ya maisha yangu, Baba, ninaomba ipate kuharibika na kuaibika asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu, Mungu asiyewezekana. Ninaomba asubuhi ya leo jambo lolote ambalo limeshindwa kuwezekana katika maisha yangu likawezekana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kila mlima wa kutowezekana ninausambaratisha kuwa vipande kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo kukatokee maji katika jangwa kwenye maisha yangu. Baba, naomba asubuhi ya leo kukatokee maji katika jangwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukanibebe katika mbawa za yule tai kwa ajili ya kunipeleka kwenye utukufu uliokusudia kwa ajili ya jina lako katika jina la Yesu. Baba, najua hutashirikisha utukufu wako mtu yoyote, na mimi sitaki kugusa utukufu wako, lakini najua Mungu umenijalia neema, umenijaza hekima, umenijaza utukufu kwa ajili ya kutamalaki na kumiliki chini ya nchi. Baba, ninaomba chochote kilichoondoa utukufu wangu kikapate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo ukanipake mafuta machoni kwangu nikapate kuona fursa za kimungu kwa jina la Yesu. Ninakataa kuwa mtu ambaye sina cha kufanya. Ninakataa kuwa mtu ambaye ni mzembe. Ninakataa kuwa ni mtu ambaye ni mvivu. Ninakataa kuwa mtu ambaye sina macho katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kila vita vya kishetani ambao vinapambana nami vikapate kuanguka chini na kusambaratika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninamfunga kila mtu mkuu kinyume cha uchumi wangu, kinyume cha fedha zangu. Ewe mtu mkuu unayekamata uchumi wangu, achia uchumi wangu, achia fedha zangu, kufa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakataa kuwa chini ya laana yoyote, chini ya mapigo yoyote yale ya Misri katika maisha yangu. Ewe magonjwa ndani yangu, sikia sauti ya Bwana, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba maeneo yoyote ambayo yamepindapinda, ambayo ni magumu katika maisha yangu, e Bwana, yakapate kuleta shuhuda, yakapate kuleta shuhuda katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba roho ya umahiri ikapate kutokea katika maeneo yote ya maisha yangu, kwenye biashara yangu umahiri kwa jina la Yesu, kwenye kazi yangu umahiri kwa jina la Yesu, kwenye kila nalofanya umahiri Bwana, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba e Bwana, hofu na mashaka Vikajae katika mioyo ya wanaonichukia, vikajae katika mioyo ya maadui zangu katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, miaka yangu isiyo ya shida, miaka yangu isiyo ya huzuni, bali miaka yangu ikawe ni ya utukufu, miaka yangu ikawe ni ya kuinuliwa, miaka yangu ikawe ni ya baraka, nikaishi katika utele katika jina la Yesu. Ninakataa maisha ya kupambana ambayo ni ya kuharibu utukufu, kuniaibisha katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba chochote kinachokandamiza maisha yangu kikapate kuzamishwa katika bahari ya Shamu kwa jina la Yesu. Naomba chochote kinachokandamiza maisha yangu kikapate kuzamishwa katika bahari ya Shamu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninapokea nguvu ya kupanda ukuta wa adui na kumwangamiza kabisa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo adui wa maisha yangu akatumbukie katika mtego alionitegea mimi kwa jina la Yesu. Baba, naomba asubuhi ya leo adui wa maisha yangu akanaswe katika mtego alionitegea mimi kwa jina la Yesu. Kila shimo ambao adui zangu wamechimba, e Bwana, naomba wakatumbukie wao kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wangu ukafanye miujiza yangu ikapate kutoonekana kwa maadui zangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba unipange upya, ukawachanganya wanaonifuatilia, ukawachanganya wanaopambana nami katika jina la Yesu. Baba, ninapingana na kila roho na kila mamlaka ambayo nataka kuharibu maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba moto wa Mungu ukapate kutetea na kulitetea katika miujiza ambayo umenipa, baraka ulizonipa, ninaomba zikalindwe na moto. Miujiza ulionipa naomba ikalindwe na moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba hofu yoyote ya mchana, hofu yoyote ya usiku ikapate kukauka na kufa katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila silaha ya adui ambayo imetengenezwa kinyume na maisha yangu ipate kuharibiwa asubuhi ya leo, ipate kuharibiwa asubuhi ya leo, ipate kuharibiwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kicheko cha maadui zangu kikapate kufanyika kuwa ni ngazi ya mimi kwenda juu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kicheko cha maadui zangu kikafanyike ngazi ya mimi kwenda juu zaidi katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukabadilishe kilio changu kuwa mziki wa kucheza katika jina la Yesu. Naomba ukabadilishe machozi yangu kuwa furaha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mkuki, naomba kila mshale, naomba kila upanga na shimo ambao adui amechimba kwa ajili yangu vikapate kumzika yeye, vikapate kumchoma yeye katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mashambulio yote kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu yakapate kutoweka na kurudi kwa waliowatuma katika jina la Yesu. E Bwana, kila Goliati anayecheka maombi yangu, anayedharau maombi yangu, akapate kuaibika asubuhi ya leo na kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kuonyesha nguvu zako kwa kila nguvu ambayo imekataa kupiga magoti katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila matarajio na matumaini ya wale wanaonicheka, matumaini wanaonidharau yakapate kuaibika, yakapate kuwa juu yao kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, badilisha uzuiaji wangu, badilisha vizuizi vyangu kuwa namna ya kupanda juu, badilisha mateso yangu kuwa ni namna ya kuinuliwa, badilisha matatizo yangu kuwa ni utukufu kwa kwenda juu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba ushuhuda wowote wa kishetani ambao umepandwa kwenye maisha yangu, Baba, ukapate kung'olewa katika jina la Yesu. Ninaomba asubuhi ya leo roho yoyote ya kuaibika ambayo imekusudiwa mbele ya maisha yangu ikapate kuaibika na kuangamia kabisa katika jina la Yesu.
Kila mbegu ya aibu iliyopandwa katika maisha yangu kupitia ndoto, kupitia mawazo, ewe mbegu ya aibu, ng'oka, kazikwe kuzimu, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, ninajificha kwenye mbawa zako, ninatamka amani, ninatamka ushindi, ninatamka furaha, ninatamka kuhifadhiwa, ninatamka kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana umetenda zaidi ya vile ninavyodhani na kuwaza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Baba, asante maana wewe unaweza. Baba, asante maana wewe una nguvu, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante kwa muujiza, asante kwa baraka. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Hebu inua sauti yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya asubuhi ya leo. Mwambie Baba, ninakushukuru. Ninaona adui akiangamia, ninaona nguvu za giza zikisambaratika, ninaona uwezo na uwepo wako vikitawala na kutamalaki maisha yangu. Ninakuabudu Bwana, ninakutukuza wewe peke yako, maana hakuna Mungu mwingine awezaye kufanya mambo makubwa kama wewe. Baba, pokea sifa. Baba, pokea shukrani. Asante kwa dua ya asubuhi ya leo. Asante kwa kusikia maombi yangu Bwana. Oh, ninakushukuru Baba, ninakutukuza Mungu wangu. Asante katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa. Asante maana imekuwa katika